Danema, shemeji yangu Saidi umemchiti na nani?
Baraka. Baraka ananitaka mimi na sio mwili wangu tu. Ananifuatilia kama kivuli. Sijui sura yangu nitaiweka wapi. Mungu wangu.
Neema dadangu, kwani kuna mtu mwingine anafahamu hili swala?
Hapana mdogo wangu. Hakuna mtu anayefahamu kuhusu hili. Nimekwambia kwa sababu nakuamini. Na ninatumai hutomwambia mtu yoyote.
Kuwa na amani dadangu, nitakusaidia kumfanya huyo Baraka. Kwani huyo Baraka anaishi wapi?
Baraka ni kijana wa mtaani, lakini anaishi pale kwa mzee John.
Basi kuwa na amani dadangu.
Nakumbuka uliponiambia nitakuja tena, lakini sasa upepo wa bahari unaniambia wewe ni mbali. Machozi kwenye uso wangu, moyo wangu umechoka, umevuka bahari, lakini roho yako iko wapi sasa?
Umekuja kweli? Maana nilikuwa nahofia hisi.
Umeshanipangia mume mwingine. Lotimi, hatuna muda. Na kama tukienda hatuwezi kurudi tena kijiji cha Ifurukwa.
Sikiza nikwambie. Basi mimi nitafanya jitihada yoyote ile ili mradi tutoke huko.
Upo tayari kuacha kila kitu? Mashamba yako, marafiki zako na baba yako?
Twende bana, mashamba yani masuala ya ardhi ni ya kwao wao bwana. Sisi hatuhusu. Zuena, nakupenda.
Unaniambia wewe ni mbali, machozi kwenye uso wangu, moyo wangu umechoka, umevuka bahari, lakini roho yako iko wapi sasa? Nakumbuka uliponiambia nitakuja tena, lakini sasa upepo wa bahari unaniambia wewe ni mbali. Machozi kwenye uso wangu, moyo wangu umechoka, umevuka.
Baraka, ulikuwa hujui Neema ni dadangu? Baraka, umejua kuniaibisha, umejua kunivua nguo Baraka.
Ina maana unataka kuniambia Neema ni dada yako?
Baraka, acha kujifanya kama vile hujui kitu.
Mzee Shabani, mwanao kamteka mdogo wangu. Leo damu itamwagika hapa.
Mdogo wako ndo kamvuta kijana wangu mimi kumuingiza kwenye upotevu. Kijana wangu amekuwa mkimbizi kwa sababu ya damu yenu mbaya.
Na barua hapa kutoka kwa Zuena.
Dada, chuki yenu imetufukuza nyumbani. Mlipenda ardhi kuliko mlivyotupenda sisi. Msitutafute, tutarudi wenyewe siku mtakapojifunza pendo ni kubwa kuliko mipaka ya mashamba yenu.
Baraka, unataka nini? Unataka kuniua? Baraka, mume wangu ameshaanza kuhisi. Ondoka hapa na usirudi tena.
Neema hawezi kukupa kile unachokitaka. Namuona machoni mwake ni mnyonge. Mimi ndiye naweza nikakupa unachokihitaji. Huwezi kurudi kwake na ukajifanya upo sawa baada ya kile tulichokifanya.
Kumbe hisia zangu hazikunidanganya.
Lakini mume wangu, sio hivyo unavyofikiria.
Nisikilize we jamaa, mapungufu yako ndiyo sababu. Usimlaumu dada wa watu.
Machozi kwenye uso wangu, moyo wangu umechoka, umevuka bahari, lakini roho yako iko wapi sasa? Unavuka bahari, ukaniacha nyuma. Tuna ndoto za kesho, lakini sasa ni giza. Crossing the sea, oh can't you see? Nalia peke yangu, tafadhali rudi kwangu.
Tafadhali, tafadhali Baraka, nenda ukajifikirie nini unataka ndo uje kwangu.
Martha, nisikilize hata kidogo.
Tafadhali Baraka, sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Tafadhali Baraka, nenda ukajifikiria kati ya mimi na dadangu nani unampenda.
Mimi nakupenda wewe Martha.
Uongo uongo Baraka.
Saidi, samahani, haikuwa dhamira yangu. Niseme nini ili uniamini? Niliteleza mara moja tu, natoka siku hiyo nimekuwa nikiishi kama jana. Nilijaribu kumwambia niache, lakini alinitishia.
Alikutishia nini Neema? Au alikutishia kukupa furaha ambayo mimi nimeshindwa kukupa?
Hapana Saidi, wewe ndo mwanaume wangu, ni mwili tu ulinisaliti. Nakupenda wewe.
Machozi kwenye uso wangu, moyo wangu umechoka, umevuka bahari, lakini roho yako iko wapi sasa?
Kila siku nilijiona mnyonge kwa kutokukuridhisha, lakini niliamini upendo wangu kwako.
Sikucheka Saidi, nililia kila sekunde, nilijihisi mchafu.